أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بك ولجأ إليك. سيدي، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أعطروا حضوركم بذكر محمد وآل محمد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. صدق الله العلي العظيم. كربلاء صبر وانتصار. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuumaliza Mwezi mtukufu wa Muharramul Haram, mwezi wa tukio kubwa, mwezi wa Hussein, mwezi wa shahada na kifo cha kishujaa kwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Katika ardhi ya Karbala. Tunashukuru kwa kuweza kuumaliza mwezi huo na kuanza rasmi mwezi wa Safar, ambao nao vile vile ni mwezi wa huzni, ni mwezi mwishoni mwake ndiyo kifo cha mbora wa viumbe, kifo cha mwanadamu aliyekamilika, kifo cha kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake, kifo cha mtu ambaye anachokitamka na anachokitenda ni kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo bado tuko katika mwezi wa huzuni, bado tuko katika mwezi wa maombolezi, na nimesema mara kwa mara na naendelea kusema ya kwamba watu wa mwambao, mila zao na desturi zao, mwambao huu tunauona mpaka Unguja na Pemba. Watu hawa asili yao na mila zao hawana furaha, hawaozani katika mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar. Kwa ibara nyingine nzuri, makabila mengi yaliyoko mwambao huu tuliokuwa nao sisi hapa Tanganyika, hapa Tanzania bara na visiwani, mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar huozeshwi ukenda kuposa. Moja ya hikma yake huenda imejificha kwa wenyewe, ni kwa sababu ya msiba uliotokea katika mwezi wa Muharram, ni kwa sababu ya kifo kizito na mauaji mazito yaliyotokea Muharram. Lakini mfungo tano ni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo alisema ukweli yule aliyesema kullu yawmin ashura wa kullu ardhin Karbala, kila siku ni Ashura, kila siku litakumbukwa tukio la Ashura, lakini kila siku yatakumbukwa mauaji ya Ahlul Bait, lakini kila siku vitakumbukwa vifo vya watukufu kama vile Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Vitakumbukwa vifo vyao na madhila na manyanyaso na falsafa ya Karbala. Hiyo itaendelea kubakia kila ardhi na kila siku. Na tumesema ya kwamba Karbala ni sabrun wa intisar, Karbala ni subra na ushindi, Karbala ni madrasa, ni chuo chenye masomo mengi. Na katika ushindi wa Karbala ni maudhui ambayo tumeona bado tuendelee nayo, ni maudhui inayosema mata bada at-tashayyu, huu ushia tuliokuwa nao umeanza lini? Na tumesema kwamba madhumuni makubwa ya mada hizi na maudhui hizi za ushia umeanza lini Malengo yake makubwa ni Waislamu kuweza kujuana, na kwamba tutakapotambuana sisi Mashia tukawatambua ndugu zetu Ahlu Sunna, na Ahlu Sunna nao wakatutambua sisi vizuri, ni moja ya sababu zitakazokuweka na kukita kwa nguvu na kuimarisha umoja kati yetu na kati ya ndugu zetu Ahlu Sunna. Bali tutakapotambuana itakuwa ni sababu moja muhimu ya sisi kuweza kukaa meza moja. Lakini tutakapotambuana akida zetu, fikra zetu, hakutakuwa na sababu ya sisi kukufurishana wala sisi kupeana majina tofauti na majina mengi. Karbala sabrun wa intisar. Katika kuzungumzia ushia umeanza lini, tumetamka waziwazi ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad Muhammad. Na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka neno Shia na akaweka misingi ya ushia na akaweka taratibu za kishia, na tukaweza kunakili dalili zisizopungua 8 zinazothibitisha ya kwamba ushia ulikuwepo kipindi cha Mtume na wanaoitwa mashia walikuwepo kipindi cha Mtume. Sisi Waswahili kuutambua ushia juzi juzi na jana haina maana ya kwamba ushia umezuka au ushia ulikuwa haupo. Tukanakili moja ya dalili ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yaliyopokelewa na maswahaba wengi akiwemo Sayyidatuna Ummu Salama, akiwemo Sayyiduna Jabir bin Abdullah al-Ansari, akiwemo Amirul Mu'minin Ali, akiwemo Hibrul Umma Ibn Abbas na wengineo katika masahaba. Alipotamka Mtume wazi wazi kumwambia Ali, viumbe bora hum anta wa shi'atuk, viumbe bora ni wewe na shia wako. Mungu aliposema hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao ndiyo viumbe bora, hao ndiyo viumbe bora. Mtume akamwambia Ali, viumbe bora hao ni akina nani? Huma anta wa shi'atuk, ni wewe na wale watakao kufuata wewe. Na ndiyo maana mwenye kitabu kinachoitwa Dairatul Maarif Muhammad Fredi Wujdi akatamka kwenye kitabu chake akisema, Mashia ni wale ambao walimfuata Ali kwenye kuitakidi kwamba ndiyo kiongozi baada ya Mtume Muhammad, na vile vile wakaitakidi kwamba maimamu na viongozi baada ya Mtume ni watoto wa Mtume na wajukuu zake tu. Na vile vile Mashia wanasema ya kwamba maimamu hawa 12 Mungu amewahafidhi na madhambi, ni maasumun. Na dalili ya mwisho ni dalili hadithi ya Mtume Muhammad iliyonakiliwa ni maulama tofauti na maulama wengi, akiwemo mwanawachuoni mkubwa Almarja'u Ad-Diniyu Al-Kabir rahimahullah wa ghafara Allahu lah As-Sayyid Muhammad Said At-Tabatabai Al-Hakim, kwenye kitabu chake Fi Rihabi Al-Aqida ukurasa wa 168 amenakili maneno ya Mtume Muhammad An-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq, nyota ni amani, nyota ni chombo cha kuwasalimisha watu walioko katika ardhi na kughiriki na maji. Wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf, na ahlul bait ndiyo salama ya umma wangu na mivutano. Ahlu baiti ndiyo salama ya umma wangu na kukufurishana. Ahlu baiti ndiyo salama ya umma wangu na kupigana. Ahlu baiti ndiyo salama na umma wangu na kuchinjana. Taban, salawatu hayaendani na maneno ya Mtume Muhammad haya mazito na makubwa. Naomba salawatu inayokwenda sambamba na kuwapenda Ahlul Bait. An-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq wa ahlu baiti, na ahli baiti wangu amanun. Angalia neno amani hapa. Amanun ndiyo salama, li ummati ndiyo salama ya umma wangu, ndiyo salama ya watu hawa na mivutano na mizozo na magurupu ya kigaidi na fikra za kukufurishana. Amanun. Maneno makubwa haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayatullahi al-Hakim anasemaje kwenye kitabu chake Shafi Rihabil Aqida? Anasema hivi: fa innal amana bihim min al-ikhtilafi laysa likaunihim marja'an fi mawaridi shakki wal hira, wa haythu kana al-ikhtilafu mutawaqqa'an fi kulli 'asr fala budda min an yakuna fihim fi kulli 'asr man yakuna amanan min al-ikhtilafi law raja'a an-nasu ilayhi wa'tasamu bih. Angalia neno wa'tasamu bih. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo neno hilo. Ayatullahi al-Hakim kwenye kitabu chake Fi Rihabil Aqida anasema kwa nini watu wakiwafuata Ahlul Baiti watakuwa katika amani? Kwa nini watu wakiwafuata Ahlul Baiti wataepukana na mizozo? Mizozo ya kiitikadi, mizozo ya kiakhlaq, mizozo ya kitabia, mizozo ya kifiqhi. Angalia mizozo tuliyokuwa nayo. Bwana mmoja, naomba nistiri jina lake, yuko katika msikiti Masjidul Umawi Damashq, Damascus, Syria. Akatafsiri maneno ya Mungu yanayosema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na akaja bwana wako na malaika hali ya kujipanga swafu. Bwana huyu alichokifanya, alikuwa kwenye mimbar, akashuka steji mbili, alafu akawa akatembea hatua tatu nne, anapiga mfano wajaa rabbuka, na bwana wako akaja, yani kama hivi, walmalaku saffan saffa, na malaika wamejipanga safu. Mizozo hiyo, kutokuelewa huko ni kwa sababu watu wamewaacha Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ayatullahi Alhakimu anasema kwa sababu mizozo na ikhtilafu kama hizo lazima ziendelee kuwepo, lazima katika kila zama na kila wakati apatikane mtu ambaye mzozo ukitokea, watu wakikamatana na mtu huyo, mizozo itatatuka na mivutano itaondoka na migogoro itaondoka na watu watakuwa kwenye mstari ulionyooka. Naomba salawatu.
Wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf, na ahli baiti wangu ndiyo chanzo cha amanun li ummati min al-ikhtilaf, ndiyo chanzo cha umma wangu kuwa kitu kimoja, ndiyo chanzo cha umma wangu kuprezenti na kuueleza Uislamu halisia wa Mtume Muhammad. Ahli baiti wangu ndiyo chanzo cha kuwaonyesha walimwengu Uislamu pekee ambaye watu wake wanaweza kuishi kwa umoja, wanaweza kuishi kwa amani, wanaweza kuishi kwa mshikamano, wanaweza kuishi pasi na kubaguana. Wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nahli aya ya 16 akasemaje? Wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun. Na Mwenyezi Mungu akaweka alama alafu na nyota. Kwa kufuata alama hizo na nyota watu wanaongoka kwenye njia iliyonyooka. Tukanakili hadithi za ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa. Nini makusudiwa ya alama? Nini makusudiwa ya nyota? Suratu Nahli aya 16. Leo naomba ninakili hadithi moja tu walioinakili maulama wa Kishia na iliyo katika vitabu vyetu sisi Mashia. Hadithi anayoinakili Asbat ibn Salum anasema alimuuliza bwana mmoja anayeitwa Haitham, alimuuliza imamu wangu na kiongozi wangu na bwana wangu na mmoja katika wale maimamu 12 aliyowahusia Mtume Muhammad, al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alimuulizaje? Anasema nilikuwa mbele zake, wa ana indahu an qawli llahi azza wa jal wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Faqal qala Rasulullah an-najmu, faqal Rasulullahi an-najmu. Rasulullah ndiyo nyota, wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Allahu akbar. Angalia hadithi hiyo, angalia huo ufanano huo. Nyota, an-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq, nyota ni amani kwa umma na kughiriki. Wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Na Mungu akaweka alama na nyota, wao wanaongoka. Faqal Rasulullahi an-najmu, Mtume ndiyo nyota, wala alamatu humul a'immatu salawatullahi wasalamuhu alayhim. Nyota ni Mtume Muhammad na alamat ni humul aimma, ni maimamu, amani iwe juu yao. Kwa hivyo mata badaa at-tashayyu, ushia huu umeanza lini? Muhammad Fred Wujdi ametutamkia wazi wazi ya kwamba mashia ni wale ambao walimfanya Ali ndiyo kiongozi baada ya Mtume Muhammad, wakamfanya Ali ndiyo mtu wa kuuchukua Uislamu wa Mtume Muhammad kutoka kwake, na viongozi baada ya Mtume Muhammad wote ni wale watoto ambao asili yao wanatoka kwenye mgongo wa Mtume Muhammad, ambao ni maimamu 12. Alafu akasemaje? Hawa moja katika sifa zao Mungu amewahafidhi na kutenda madhambi. Katika hilo tukanakili aya za Qur'an. Aya moja ambayo tumeinakili kwenye vikao vyetu vilivyopita ni aya ya upendo, Ni aya inayosema Ali Imran 32, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama mnampenda Mwenyezi Mungu, kama mnampenda Mungu basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah. Hii ni ishara ya kwamba haiwezekani tumfuate Mtume Muhammad na wale ambao atawaacha baada yake wawe wanakosea, kwa sababu kama tunampenda Mungu kisawasawa, tumfuate nani? Tumfuate Mtume Muhammad, na tumfuate wale ambao wataachwa ni Mtume Muhammad. Na walioachwa ni Mtume Muhammad ni akina nani? Wa kwanza wao ni Ali ibn Abi Talib, wa pili wao ni Hasanul Mujtaba, watatu wao ni Husainu Shahid, wanne wao ni Zainul Abidin Ali, watano wao ni Al-Baqiru Muhammad, wa sita wao ni Aswadiku Jaafar, wa saba wao ni Al-Kadhimu Musa, wanane wao ni Ar-Ridha Ali, wa tisa wao ni Al-Jawadu Ali, wa 10 wao ni Al-Hadi Ali, wa 11 wao ni Hasanul Askari, wa 12 ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo watu hao lazima wawe hawakosei, kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale na yeye vile vile hakosei. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Na siku zote kama tulivyosema, almahabba alhaqiqiyya, upendo wa uhakika, kumpenda Mungu kwa uhakika maana yake ni kumfuata Mungu. Na kitu kinachoitwa upendo, watu wanapopendana, unapompenda mtu kisawasawa, maana yake utamfuata kwenye nyendo zake na taratibu zake. Mmoja katika wafuasi wa Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anamwambiaje? Anamwambia, sisi huwa tunawataja tunapopata watoto tunawapa majina yenu. Ninapopata mtoto ninamuita Sadiq, mwingine ninamuita Muhammad, mwingine ninamuita hivi. Kwa nini? Kwa sababu tunawapendeni. Allahu akbar. Tunasikia raha mtoto akipita mbele, huyu ni Baqir, huyu ni Jaafar, huyu ni Kadhim, huyu ni Jawad, huyu ni Askari. Tunapenda. Angalia maneno ya Alimamu Sadiq alayhi salam, asemaje? Asema walaisa dinu illa alhub. Allahu akbar. Kwani dini ni nini? Dini ni kupenda. Dini ni upendo. Kupenda ndiko kunakotengeneza kitu kinachoitwa dini. Sintosahau Sakuni ni mmoja katika wafuasi wa Alimamu Sadiq. Siku moja alikuja kwenye kikao cha Imam, hana raha, hana amani. Imamu akamwambia, Sakuni, una nini? Akaambia, Sayyidina, mke wangu alikuwa mjamzito, lakini amejifungua mtoto wa kike. Amejifungua mtoto wa kike? Ndiyo. Sasa mbona umekasirika? Unajua tena wanaume unataka siku zote upate watoto wa kiume mabarobaro wenzako. Imamu akamwambia, kwani umemuitana ni jina lake? Akamwambia, Sayyidina, nimemuita Fatima. Allahu akbar. Imamu akaanza kukarina, Fatima, umemuita Fatima? Mara zaidi ya tatu imamu anainama, umemuita Fatima? Ambia ndio, nimemuita Fatima. Akamwambia, Fatima hiya ummuna, Fatima ni mama yetu huyo, umemtaja mama. Kwa hivyo usimtukane, usimpige, usimkaripie kwa sababu ni Fatima. Naomba salawatu. Kwa nini? Kwa sababu ni kupenda. Dini ni kupenda. Mwisho naomba nimalizie na maneno ya Bedui mmoja aliyekuja mbele za bwana wangu Abu Abdillahi al-Husain alayhi salam, akasaidiwa, akapata msaada, msaada mkubwa na mzito, muda hauturuhusu. Bedui huyu akawa anamsifu Imamu Husain, akasemaje? Akasema maneno mazuri haya: mutahharuna naqiyatun juyubuhum tajri salatu alayhim ainama dhukiru wa antumul a'launa indakum ilmu lkitabi wama jaat bihi suwaru man lam yakun alawiyan hina tansibuhu fama lahu fi jamii nnasi muftakharu. Mata badaa tashayuu, ushia umeanza lini? Maimamu wa mashia wanasifiwa hapa kipindi cha al-Imam al-Husain. Hao maimamu wa mashia Ahlul Bait kwanza wametoharishwa, ni watu wako safi. Wanapotajwa majina yao basi swalawatu hunyanyuka juu. Naomba swalawatu ya nguvu kwa ajili yao. Mutahharuna naqiyatun juyubuhum tajri salatu alayhim ainama dhukiru wa antumul a'launa indakum ilmu lkitabi wama jaat bihi suwaru. Maneno mazito. Nyinyi ndiyo mko juu Ahlul Baiti, na nyinyi mna ilmu lkitab. Virozo na maajabu, inahitajia darasa peke yake. Nyinyi mna ilmu lkitab, sio ilmun min alkitab, la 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 la, Sheikh Said, ilmu lkitab na Qur'ani yote mnaitambua vizuri. Mtu yoyote ambaye ukimfuata nasabu yake haishilii kwenu, huyo hawezi akasimama mbele za watu akasema mimi ni nani. Naomba salawatu ya nguvu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ma'a salawat. Mungu nakuomba tawfiki. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.